Ndo maana huna rafiki, na ukisha niweka matatani, hauonekani, unamsingiza shetani. Sasa ukinigombanisha na ndugu jirani, atanizika nani? Moyo nione imani, we moyo
Moyo, moyo,
konde nene nasema
oh moyo, oh moyo, oh moyo konde, nene na seba moyo konde. Oh moyo, oh moyo, nene na seba.
Moyo wempenda vizuri vizuri, wenda unanifanya nionekane kiburi kiburi, na ukitaka lako tavunja takufuri kufuri, na ukisema mia uitaki sufuri sufuri. Ah, hivi kwa nini haupendeki moyo au zeheki moyo au someki hata upe dunia utosheki moyo? Unachotaka nanunua, na ukipata nataka tofauti, tena mbovu wa kuchagua, huna viatu unatamani suti. Moyo kuongea unajua, cha ajabu hautoi sauti. Hivi upo kwa kichwa makifua, sema moyo ni kutoe baruti, na ukisha niweka matatani, hauonekani, unamsingiza shetani. Sasa ukinigombanisha na ndugu jirani, atanizika nani? Moyo nione imani, we moyo
Oh moyo, oh moyo,
konde nene nasema
oh moyo, oh moyo, oh moyo konde, nene na seba moyo konde. Oh moyo, oh moyo, nene na seba. Oh moyo, oh moyo, oh moyo konde, nene na seba. Oh moyo, oh moyo, nene na seba.
Mambo vipi mtazamaji wa Jaramba Serebuka? Mimi ni Judith Eliza, karibu kwenye Jaramba Serebuka. Popote pale ulipo, tupo mbashara kupitia simu yako ya kiganjani, kupitia YouTube, lakini pia unaweza ukapakua application ya TBC Live kwenye Play Store na App Store ukatutazama popote ulipo. Lakini pia unaweza ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini tena tupo kwenye magrupu hizi zinaitwa chat groups. Tuna magrupu ya WhatsApp na magrupu ya Telegram. Kwa hiyo fanya kufuata links zozote zile ambazo unapewa kwenye kurasa wetu wa Instagram. Leo ndani ya Jaramba Serebuka tuna mengi ambayo tumewaandalia, lakini tunatamani kujua uko wapi. Kwa hiyo tuandikie komenti yako hapo YouTube kwa wale ambao mnafuatilia kwenye simu zenu, lakini wengine mnaweza mkatuandikia maswali mbalimbali kupitia ukurasa wetu wa Instagram. Tuambie tu engage na wewe. Leo tunakuletea vitu vizuri kutoka Zanzibar ambapo linaendelea tamasha kubwa la Sauti za Busara. Na pia tuna makala maalum ya Professor J. Lakini pia tutakuwa na mgeni hapa studio. Kwa hiyo package ya Jaramba Serebuka leo ni imeshiba sana. Tumeanza na wimbo wa Harmonize hapo. Juzi nilisoma comment kwenye kurasa wake wa Instagram wa watu mbalimbali walikuwa wana comment wanasema Harmonize anaweza akawa akaimba flavor yoyote ile. Kwa hiyo ni jambo ambalo mashabiki zake watakuwa wanafurahia sana kuona kaingia pia na kwenye flavor nyingine. Tunaanza moja kwa moja na jambo zuri ambalo limetokea linaendelea kwenye sekta ya burudani, ambalo ni kwamba Rais wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan amesema kuanzia sasa serikali itagharamia matibabu ya alikuwa mbunge wa Mikumi, Joseph Haule, almaarufu tunamfahamu kwenye burudani kwamba ni Professor J. Kwa siku kadhaa kumekuwa na taarifa kwamba Professor J anaumwa.
Kwa hiyo wadau wengi wa sekta ya mziki walikuja pamoja ili kujiorganize, kufacilitate matibabu. Lakini sasa kauli hii ilitolewa na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu alipofika Muhimbili kwenda kumjulia hali. Sambamba na hayo, Rosie Masaka amekuandalia makala nzuri na pambe.
Naamka asubuhi ni kuchwili tena mapema, natoa mkeka sakafuni kisha nakunja vema, nawaza nitakula nini mentali kisha naguna, naanza kujikongoja kichwa chini mikono nyuma, naelekea kiligeni nilikopaki mkokoteni, nasaga na dumba kimchezani nyi acheni, nawapa hai machizo nanipa peace, tunafurahi tunapiga stori nyingi walai bila maslahi, mara napata zari napeleka kago uswahilini, unanipa buku mbili danga chena sunda chini.
Ni msanii wa hip hop hapa nchini maarufu kama Professor J, lakini hapo awali alitambulika kama Nigga J, huku jina lake halisi ni Joseph Haule.
Jina langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar. Joseph Haule MC Shupavu, wametulinga mchawi wa rhyme mti mkavu. Najua hiyo yote sababu ya kipaji changu.
Machozi, Jasho na Damu ni albamu ya Professor J akiwa kama msanii binafsi nje ya kundi la HBC, huku wimbo wa Ndio Mzee kuwa wimbo bora wenye mashairi mazuri zaidi, yaani ulitungwa ukatungika.
Hai wa Tanzania jamani, si ni kweli na kubalika jamani? Basi mimi mkombozi wenu jama, na nitafuta shida zenu zote. Hivi ni nani? Ni viji mambo na vinanikera kweli kweli mimi. Basi hali tabadilika sawa, na hata mtu taishika okay. Kwetu Uswahilini ni mambo ya kila siku na ni kama kuibiwa cheni kwenye ngoma za mchiriku. Wabongo wanapenda sana starehe kuliko kazi, wanatamani wangezaliwa Brunei wa Wagenazi. Masista jua bongo anazidi kupanda chati, huwezi kujua yupo Kigogo yupo Masaki. Mablaza majina yao ya asili hawayataki, Vitosi Nyangema anataka aitwe Tupaki. Ni burudani tosha, hivyo ni vijimambo tu.
Ndiyo Mzee. Professor J alitoa albamu nyingine zinazokwenda kwa jina la Mapinduzi Halisi, Joseph pamoja na Aluta Continua, huku akishinda tuzo mbalimbali.
Riziki mafungu saba anapanga Rabana, usikate tamaa kama leo umekwama. Maisha ni kama vita, ipigane we mwenyewe ili uweze kuishi vile unavyotaka wewe. Siri ya mafanikio daima ni kupambana, bora uongeze bidii kwa kila jambo unalofanya. Kila kazi inahitaji juhudi na maarifa, wajibika kama mtumwa, ipo siku tutajipa. Fisadi anawaza vogi, ukuaji wako sidhani ulilishwa mila. Nilipambana kila kona kuwatafutia ngawila, niliuza mali zangu limradi wewe usome. Leo unanipandishia kibesi nyambavu tena unikome. Mwone mtoto wa Sobo mwenzio ni rubani, mtoto wa Sugu juzi kapata udiwani, mtoto wa Bwire ndo daktari Marekani. Hebu toa bangi zako, aliyekwambia usisome nani?
Iwapo unazungumzia kuhusu muziki mzuri, huwezi kumwacha Professor J ambaye amekuwa na ushawishi kwa kuwa na mashabiki wengi wa muziki wake. Katika kuelekea siku ya wapendanao, Jaramba Serebuka siku ya leo inasambaza upendo kwa Professor J Joseph Haule. Rose Masaka, TBC, Jaramba Serebuka.
Yes, huyo ni Rosie Masaka. Na hiyo ni makala aliyoandaa. Serikali ipo na Profesa J, lakini pia wadau wa burudani, wapenzi wa muziki wa burudani, tupo na Profesa J, tunamuombea, tunamtakia kila jema, na pia tuna matarajio mema kwamba Profesa atainuka kitandani, atakuja kutupa nyimbo nzuri ambazo tumeshazoea. Ana uimbaji wake wa pekee ambao watu wengi wameingia kwenye mziki, wameukuta na wamejifunza kutoka kwake na anaendelea kuwafundisha. Tunaendelea na kitu kingine hapa ni Sauti za Busara. Okay, Sauti za Busara ni tamasha la 19 sasa la Sauti za Busara ambalo linaendelea huko visiwa Zanzibar, na hivi sasa leo ndo itakuwa siku ya mwisho, hitimisho ya tamasha hilo. Tamasha limeanza kuanzia tarehe 11 Na limekuwa na wanamuziki wengi ambao wametumbuiza na watu mbalimbali wamejitokeza ili kusherekea mziki wa Afrika Mashariki lakini wa Afrika kwa ujumla. Kundi la mziki wa taarab asili ambalo linaitwa Nadi ni miongoni mwa makundi yaliyo na miaka takriban 116 na mpaka sasa bado linaendelea kuenzi mziki wa taarab asili huko Zanzibar. Profesa Mohamed ameperform na ni miongoni mwa watu mbalimbali ambao walikuwa kwenye kundi hilo mpaka sasa. Kwa hiyo tazama wakati akitumbuiza. Yes, hayo ndo yanaendelea Zanzibar. Sauti pambe kama hizo, mziki mzuri utaupata Zanzibar. Bara pia kunao, lakini unajua ufundi unatofautiana. Visiwani nao wana ladha yao, na hiyo ndo taarab asilia. Tutaendelea kukuletea yale yote yanayoendelea kwenye Sauti za Busara, lakini hapa studio tuna mgeni wetu ambaye tumekupostia, tumekuwekea Instagram, tutakuwepo na Mr. Romantic. Nani alikuchagulia jina?
Nafikiri ni tasnia yenyewe unavyokuwa unaanza kufanya kazi zako, kuna watu mpaka kulipata ile jina umehangaika.
Okay.
Nimekuwa najiita majina mengi sana, Tungo zenye ulimbo, nimejiita Tabasamu lenye Sauti, then nilipokuja kufanya Mr Romantic ikanasa, kwa imekuwa ni vizuri.
Okay. Okay. Kuna mtu anaweza akawa anajiuliza kwa nini Mr. Romantic? Unajua mashairi nayo yana soko lake.
Sahihi.
Yes. Ikiwa pia yapo ndani ya Bongo Flava, huwezi, yani kwenye sanaa ya muziki huwezi kukimbia mashairi.
Yani actually kabla mziki haujawa mziki lazima kuwe kuna mashairi.
Yes.
Ndio maana watu wanasema labda mtunzi bora, mtunzi bora wa nyimbo. Inaitwa mziki au inakuwa nyimbo kwa sababu baadaye kuna ala zinakuja kuwekwa kwenye yale mashairi.
Okay.
Kwa huwezi kuwa na mziki kama hauna mashairi ambayo unaenda kuimba. Achana na hizi ama piano unafanya jia. Lakini mziki hasa lazima uwe una uandishi mzuri, uwe una ujumbe mzuri.
Umesema achana na nini?
Ama piano hizi ya jigi jigi jigi. Sijui unapiga piga tu filimbi.
Okay.
Lakini mziki mzuri lazima uwe una uandishi mzuri, lazima uwe una namna ambavyo ujumbe unatakiwa kufika kwenye jamii husika.
Okay. Okay.
Ukiachana na ushairi kuwepo kwenye mziki, kabla ya kuwepo kwenye mziki, lakini pia kuna ushairi, kuna mashairi ambayo bado tunayasikia stejini, yani mtu anaya
Ndio. Gani?
stejini pale. Soko lake sasa hivi likoje?
Soko la ushairi kwa sasa limekuwa sana. Kuna okay, mara ya kwanza tulikuwa tunafanya kwenye majukwaa ya wenzetu kama wanaofanya stand up comedy. Kama mimi nimeanza kukua kwa kufanya kwenye stand up comedy kwa sababu ni show ambazo zilikuwa zinafanyika kila mwezi.
Okay.
Lakini kwa sasa ni soko ambalo limekuwa kwa sababu pia hata hizi stage za ushairi zipo na zimeanzishwa. Kwa hiyo imekuwa nzuri. Kuna stage ya usiku wa ushairi, kuna stage ya 255 poetry. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya stage. Kuna ndimi laini. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya stage maalum kwa ajili ya washairi.
Okay. Hebu tupe ushairi wako kidogo, yani kama beti mbili hivi zilizotulia kwa ajili ya Valentine au unajua tena kesho mambo mengi.
Okay. Kwa mtu yote ambaye anatazama sasa, kama una mpenzi wako kwenye hii Valentine, mwambie sababu ya kumpenda. Mwambie nakupenda wewe na kila kilichomo ndani yako, napenda kila kilichomo ya ndani ya kilichomo ndani yako, napenda kila vilivyomo ndani yako.
Okay.
Nakupenda pasi na sababu, so nao usinipendee sababu, maana siku ikiniondoka hiyo sababu kwangu itakuwa kubwa adhabu. Nipende unihifadhi kama ua nienziwe, kwa siha hata maradhi sitaki tengana nawe. Kwangu una kubwa hadhi, useme nini upewe, ama nizidishe mapenzi ujirambe unogewe.
Oh. Wow, jamani, vina vimetulia.
Amina, amina.
Mpaka natamani nikwambie endelea tu basi. Vina vimetulia sana. Una mpango wote wa kutoa kitabu cha mashairi yako?
Zamani mimi nina album ya ushairi. Actually nina mashairi niliyo record zamani kipindi naanza uandishi.
Nimeona kwenye ukurasa wako wa YouTube.
Yes. Ilivyokuwa ni kwamba nia na madhumuni ya hayo mashairi yalikuwa ni yatengeneze kwa sababu ya kitabu. Unajua mwanzo watu walikuwa wanafanya tu vitabu hivi watu wanasoma. Lakini nilienda shule moja nikakuta hadi hizi CD za hivi vitabu ambavyo vimeandikwa vipo audio yake. Kwa hiyo nikaona mimi nikija kufanya kitabu basi nitafanya pia na audio yake.
Okay.
Though kwa hiyo still nakusanya baadhi ya mashairi ambayo nitaweza kutengenezea kitabu, na kitabu changu naona kitakuwa kizuri sana.
Oh.
Nataka
Oh, okay.
nitoe kitabu special kwa ajili ya tungo za mahaba peke yake, lakini pia nitoe kitabu ambacho kitakuwa kina sasa mashairi ya ujumbe mbalimbali.
Okay.
Yes.
Director wangu ana video yako ambayo ulikuwa stejini, ni miongoni mwa video ambayo imetazamwa pia zaidi wakati nimeangalia YouTube yako. Tupate kwa ufupi video hiyo alafu tutaendelea hapa na Mr. Romantic.
Amen. Chakula yake ni ya levo za twiga na mimi ni mbuzi, nitampataje? Lunch na dina zake ni za mabaga na mapiza, mie mlomoko wa ugali na maharage, usihapandi bombadia. Yeye ni wa Fly Emirates kwenda kwa jiga na visa. Ila mimi wa vipanya vyombo vituka pekupeku nimepauka, utafikiri wa Hadzabe. Shopping zake ni kwenye big malls na chenche anabakiza. Mie mifuko yangu na big holes, kuokota hela ni miujiza. So shopping zangu zinabaki kwa Tandale kwenye ardhi ya Kambarage. And I understand it was one time thing. Ila lips zake ni tamu zaidi ya sharubati ya McJuice ama Jerry. Vile tumetoka dunia mbili tofauti, mi napenda maembe, mwenzangu ni wa strawberry. Na anaposema beach ana means fukwe kubwa like Rio de Janeiro ama Copacabana, ila mi beach means kwenda ferry. She get used to cars, Ubers or something, ila kwa daladala mangoko mi yote heri. Na vile serikali imepandisha kodi ya mawigi, so kinachonipa maswali ni huu uchumi wangu wa ugali na mchunga.
Hapo ilikuwa unatumbuiza wapi?
Hapo ilikuwa 255 Poetry. Actually ndo stage moja kati ya stage kongwe. Mimi nimeanza kutumbuiza kwenye 255 Poetry, inasimamiwa na dada yetu mmoja anaitwa Zuhura. Baada ya hapo kama saizi ninavyozungumza naye, na mimi nimefungua stage yangu ya ushairi ambayo inaitwa Usiku wa Ushairi. Huwa tunafanya kila mwezi na kama hii mwezi huu wa Valentine tunaifanya kesho. Kwenye siku ya Valentine, Sinza Afrika.
Na mashairi yako mengine yanakuwa inspired na nini? Ukiachana na hilo moja tumeliona ni My Crush. Inaitwa Crush, eh?
Yes. Inaitwa My Crush.
Yana mengine yanaambatana na nini hasa? Huenda ni kwamba ni vitu vinavyokuzunguka vinazunguka watu wengine, au mashairi yako ukiachana tu na haya ya upendo, kuna mashairi mengine pia?
Yes, kuna mashairi mengine. Mimi nina shairi kama Mama
Ningependa kulisikia.
Ambalo ni special kwa ajili ya mama yangu, mimi naitwa Mama Twala. Kwa nimeandika kwa ajili yake. Na pia naamini ni moja kati ya mashairi ambayo yanawagusa wamama wengi sana. Yanazungumzia malezi na namna ambavyo sisi watoto huaga tukija kukua lazima utoe pongezi sana kwa mama, kwa sababu tunavyokuwa wadogo tunakuwa hatujui lolote. Kwa hiyo tukikua kitu pekee cha kufanya ni kushukuru kwa malezi yote. Lakini ukiacha hayo kuna mashairi kama ya kujipenda mwenyewe, kuna mashairi yanahusu Mungu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mimi nimeanza kwenye uandishi, nimeanza kuandika hayo kabla ya kuandika mapenzi. Yaani mimi kabla siandika mashairi ya mapenzi, nilipokuwa form 5 na form 6 nilikuwa naandika mashairi kwa mfumo wa vitabu. Kwa hiyo unaandika la rushwa, unaandika la uongozi mbaya, unaandika kama vile vitabu vilivyokuwa
Kwa hiyo form 5 na 6 umesoma HKL au umesoma nini?
Nimesoma HKL.
Okay.
Shule moja ya boys tupu inaitwa Mbekenyera huko Lindi.
Kwa hiyo ulikuwa inspired na kusoma Kiswahili ukawa unaandika.
Exactly. Actually, afu funny thing ni kwamba mimi nimeanza kupenda ushairi nilipokuwa form 2 kabla hatujaanza kusoma sasa. Kwa hiyo nikawa nachukua vile vitabu vya ushairi form 3 vile najifunza nasoma na nini mpaka nimefika form 4. Yani mtu kama anahisi kitabu kiko mbali anaweza kaja kwangu akasema sasa ili shairi labda sijui ili shairi sijui
Inaelekea una cramming capacity kubwa pia ya kukumbuka mashairi.
Kwa hiyo unaambiwa labda ili shairi sijui la mahaba linasemaje pale, ni mahaba kama mzigo ni twiko usinitue au nini. Kwa hiyo unavyolisoma yeye anajua okay ndio hivi, sio lazima aende aitafute kitabu fulani cha. Kwa hiyo nilivyomaliza pale form 5 form 6 nikawa naandika kwa mfumo wa vitabu. Nilivyomaliza nikaenda chuo. Chuo sikufanya mashairi, nikawa najifunza muziki, napambana kweli kujifunza muziki. Ila nilivyomaliza chuo kuja huku mtaani sasa nikachukua yale mashairi ambayo nilifanya form 5 form 6 kuanza kuwapeleka kwenye magazeti. Nikaanza kupata marafiki huko ambao ni washairi pia, wanaona uandishi wangu ni mkubwa. Na pia kati ya muziki na mashairi nikaona mashairi ndio njia ambayo nimefunguliwa sana. Muziki nilikuwa natumia nguvu nyingi sana. Lakini nimegundua kuwa tangu niko mdogo kumbe nilikuwa nimewekeza huku. Tangu niko nakuwa nimewekeza sana kwenye mashairi kwa muziki. Muziki nilikuwa najifunza. Kwa hiyo nilipoanza kufanya mashairi hivyo, ni rafiki yangu mmoja anaitwa Saleh Ostadhi, ni mshairi. Akanipeleka ndo kwenye hiyo stage ya hiyo show hiyo ya 255.
Okay, kwenye ushairi kuna sasa hivi pia ili ubambe zaidi ukiwa stejini lazima uwafanye watu wacheke.
Yes.
Hivyo vitu naona umeviweka sambamba kwamba ukajiingiza pia na kwenye comedy.
Kiswahili, okay, kwenye Kiswahili fasaha tunaita silsila au inafanana na Kiarabu. Silsila maana yake ni historia. Mimi nimekuwa kwenye stand up comedy. Yaani mimi mashairi yangu nimekuwa na perform kwenye stage za stand up comedy. Sawa. Kwa hiyo nikajifunza kufanya mashairi kwa mfumo wa comedy pia. Yaani naenda kwa ile audience nikawa naandika mashairi yangu, lakini najua hapa nikiandika mstari huu hapa watatacheka, hapa watatabasamu na nini na nini. Japo delivery yake ni tofauti. Ukienda kwenye stage za ushairi tu lazima aina ya delivery ibadilike. Huwezi ukifanya ki comedy comedy sana. Utafanya kipoetry sana, watu utawaserenade pale, watakuwa wanajisikia vizuri na nini na nini. Ukienda kufanya kwenye stage hata za hip hop, okay. Growth yangu imekuwa kubwa kwa sababu nimefanya stage tofauti tofauti. Kwa hiyo nimeweza kujua kwamba okay, hii ya comedy lazima nizungumze kwa namna hii. Hii ni ya hip hop lazima nikaze, labda nizungumze kwa namna hii. Hii hapa ni inspiration.
Kwa unafanya mpaka mashairi ambayo ni ya hip hop. Na unaweza ukatupa kidogo hivi mtazamaji na mimi tuna hamu ya kuyasikia ili tutofautishe.
Okay, labda hii tuiweke hivi, haikuwa sawa. Ulichanganya moyo wangu mpaka nikapagawa. Nilipokupa moyo wangu ulikuwa dawa, ukateka nafsi yangu mwisho nikachachawa. Tulikuwa na amani mimi na we, ukaniacha na kwenda kwa PDG. Kumbe sikuwa na mavumba mayedede, Ila kumbuka mapenzi mafekeche.
Wow.
Ila sasa sina neno tena, pengine labda na kasoro ulichagua pema, ila left me soro haukufanya vyema, ukaumiza wangu mtima nilikuwa mapema.
Wow.
So
Nice, vina vimekaa vizuri alafu pia vinaendana. Mashairi unaofanya yanaambatana ukiachana na usasa wa kuongezea biti kama background music.
Yes.
Lakini pia kuna hatua imefikia kwamba mashairi mengine yanawasilishwa wakiweka na kama kaigizo, wengine wanabadilisha stage, wanaweka rangi, wanabadilisha, yani kuna ujanja mwingi. Hiyo inakuwa inaenda sambamba kwamba sanaa ukiitumia vizuri ni ajira.
Hauwezi kuamini. Mimi nafikiri tasnia ya ushairi labda ndo tasnia pendwa sana.
Oh, Okay.
Kwa nini? Unaweza ukaitwist unavyopenda. Wanaofanya music watatumia mashairi kwa mfumo huo. Wanaoandika movie watafuta washairi kwenye script waongezee baadhi ya vitu ambavyo wao kama waandishi script hawana hayo maneno, wameyakosa. Ukitoka hapo, wanaofanya maigizo ya stejini watatumia mashairi ili kuboresha hilo jambo. Pia kwenye uandishi wa shairi unaweza ukaandika shairi ambayo yana pande mbili, na ndio maana ukisoma huku shule ngonjera pia ipo kwenye mashairi na ipo kwenye maigizo. Kwa nini? Kwa sababu namna inavyoandikwa kuna namna ya uigizaji ndani yake. Kwa hiyo kiufupi mashairi ni ajira. Kama mimi mashairi ndo ajira yangu, ajira rasmi kabisa. Kama mtu anavyoamka asubuhi kwenda kazini, ndo mimi ninavyoandikia watu, ninavyoandika labda inatakiwa kutumika kwenye movies, labda ninavyoandika mtu kwa mtu wake tu, au ninavyo perform kwenye stage, au ninavyoandika tu mimi kwa ajili ya mtu anayefanya ile collaboration labda.
Umeongelea hivyo vingine pia umenikumbusha pia tangazo linaweza likawa na ushairi.
Linaweza likawa na ushairi. Yaani namna ambavyo wewe unafikiri ujumbe fulani unataka ufike.
Okay.
Nakupa mfano wa kawaida. Labda tunataka kutangaza kuhusu TBC. Maana yake utaandika shairi ambalo linahusu labda TBC. Unataka kuigiza movie inahusu labda hata jamii. Utaamua kuweka kwenye hiyo movie shairi. Nakupa mfano, kuna movie ambazo zipo kwa Netflix sijui nini. Ndani yake kuna mashairi. Sijui umeelewa. Kuna movie ambazo pia itakuja kutoka mimi pia nimeiweka shairi. Kwa hiyo haya mashairi tunaweza tukatumia popote pale.
Perfect. Nilikuwa naangalia hapa, najaribu kupitia ukurasa wako wa Instagram, kuna vitu nitakusomea wakati unaendelea kuniambia. Tunaomba shairi lingine zuri wakati najaribu kupitia hapa vizuri ukurasa wako wa Instagram.
Okay. Shairi jingine linakwenda kama ifuatavyo. Kwa huyu binti nimehukumiwa uhaini, mawadda yake yamenizidi. Sina dhamana mimi romantic ibn Osama bin Laden gaidi. Sicheleweshi nitakutoa dina hii Valentine na sio lunch, nikakupunch my apple punch. Sijui kula mara mbili ni kula chakula na pisho breakfast na lunch, si haijalishi maana baby mimi nataka nikakubrunch na vile tuna chemistry of course. Kukupenda wewe ni branch of science that's deal with composition and decomposition of matter. Maana huba lako limeni solidify na papaso lako likani mabusu yako yana liquidify na papaso lako limenifanya nimekuwa flammable kama gas, I guess. Baby unamata. Unamata maana penzi langu kwenye moyo wako lina mass in every place and I want to love you until you feel uko out of space. Nikisema wewe ni mzuri nitaongopa. Wewe ni mrembo and your heart is so pure zaidi ya ibilisi aliyokoka.
Wow. Okay. Yeah, nilikuwa nasoma, nimepitia wakati nakwambia hivyo, kuna nilipitia Instagram yako kabla hujaja, nikawa nasoma comments. Sasa kuna comment naitafuta ila sijaipata, ila uzuri nimepata comment ambayo inaendana. Kuna mtu kaandika aisee jamaa yangu embu tuma hiyo WhatsApp. Mashairi na WhatsApp kuna nini?
Iko hivi. Kwa mfano mimi nikiwa nimemwandikia mtu shairi. Sawa? Labda amelipia na nini na vitu kama hivyo.
Kumbe watu wanalipia, okay.
Kumwandikia mtu. Okay. Yaani mimi nikwambia namtungia labda mtu shairi. Maana yake
mtu kutumia kwenye sanaa au mtu kutumia binafsi. Ndio maana okay, sawa.
kuna binafsi, kuna sanaa, Kutegemeana na yeye mwenyewe anachotaka.
Okay, sanaa naielewa. Binafsi inakuwaje? Kwa sababu hapa huyu ame request Kwa WhatsApp ndio maana nikasema, na niliona comment nyingine, kwa hiyo nikawa naitafuta ile lakini sijaiona.
Yes. Umeona kama hii Valentine, si ndio? Mtu na mpenzi wako. Lakini unataka afikishe ujumbe. Habari za kupeleka tu maua maua ni muda umepitwa na wakati.
Okay.
Unamtungia mtu shairi, kunakuwa kuna video yako ikisema kwamba bana, labda mpenzi wangu, hii ni zawadi yako ya shairi na nini na nini na nini na nini. Then picha zake zinakuwa zinapita pale na hilo shairi langu linakuwa linasikika pale.
Umeongelea maua, umenikumbusha kwamba director wangu huko atakuwa anaogopa tu kusema, ile ajenda yake Rose ni kwamba maua ni kwa ajili ya nyuki.
Kwa hiyo
Yeah, anataka pesa.
una deliver kitu kama hicho. Unampatia mtu shairi, anasikia ule ujumbe. Unajua juzi kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi. Akaja mtu akaniambia, bwana, mimi umemwandikia shairi mke wangu. Sijui kama unakumbuka hilo shairi nimeandika mwaka juzi.
Kwa hiyo unajua story yao, alafu
Kwa hiyo ananihadisia story, ananiambia bwana, mimi nataka ujumbe wangu uwe 1 2 3, kwa sababu labda tulipitia hivi na hivi na hivi.
oh, okay.
Sasa nataka tumkumbushe kwamba tushapita haya, labda yanayofuatia tunaweza kuyavuka. Kwa hiyo ujumbe wote unakuwa ni wa kwake.
Okay.
Mimi ninachofanya naupa ladha na naupa ubunifu. Sawa, na hizo picha zinakuwa zile moments zao. Kwa hiyo nikisema labda magumu tulipitia, mstari kama huo, picha inaonyesha labda kipindi labda huo mtu alikuwa anaumwa au alikuwa anafanya nini, au wewe ndo furaha yangu, inaonyesha labda picha zao zikiwa kwenye hali fulani ya furaha.
Okay.
Kwa hiyo mtu hiyo huduma yote anakuja anasema bana, mimi nahitaji shairi hivi na hivi na hivi, nampa rates zangu kwamba ni hivi na hivi na hivi, then
Okay, kwa kijana ambaye unasoma HKL muda huu, unasoma Kiswahili, alafu unapitia mashairi unachukulia poa bwana. Umejifunza kutoka kwa Mr. Romantic hapa kwamba mashairi ni ajira. Yeye akiamka asubuhi anafikiria mashairi. Mchana wake anafikiria mashairi. Kwa hiyo huo utashi unaofundishwa shuleni wa kuandika mashairi ushikilie. Kama kwako unapata vina ambavyo vinavutia zaidi, unaweza ukaja ukatoboa nayo, kwani Kiswahili sasa hivi kinakuwa kinapasua anga kwenye kila kokona. Kwa hiyo nilipata maswali mengi, kwa nini watu wengi kwenye Instagram yake wanamwambia mtumie WhatsApp, mtumie WhatsApp. Kwa nikataka kujua kuna uhusiano gani. Kumbe unaweza ukajiajiri kwa kuandika mashairi. Ndo hayo, si eti eh?
Ndio.
Yes, au kuna namna gani nyingine ambaye kijana anaweza akatumia ili kuingia kwenye sanaa ya ushairi?
Kwa mfano mimi
Ukiachana, tumeshajua kwamba anaweza akaperform akatumbuiza kwenye stage, anaweza akaandika.
anaweza kaandika kwenye movies. Mashairi kukupatia pesa ni kuwekeza kwenye kutunga. Kusema kweli, kuwa na uvumilivu, kuwekeza kwenye kutunga na kujifunza kwa watu wengine, kupata maneno mengi pia.
Yes.
Sawa.
Unasoma, ina maana unasomaga kamusi au unajitahidi kuongea Kiswahili?
Kamusi kipindi naanza, ndio maana naita kuwekeza. Unajua wachezaji mpira saizi wanafanya mazoezi muda mrefu ili wakija kwenye msimu unapoanza, yale mazoezi aliyoyafanyaga mwanzo kwenye pre-season anakuwa amewekeza.
Yes.
Mimi kipindi naanza kutunga nimekuwa natumia kamusi, sawa, natumia Kiswahili fasaha sana. Kwa hiyo hata nilivyokuja kukua tayari kwamba naweza kuandika hata bila kamusi, yale maneno tayari nafahamu. Najua okay, ili neno.
Kwa hiyo kwa siku ulikuwa unajifunza, unakisha unapitia maneno mangapi ya Kiswahili?
Kukujibu hivyo, ngoja nikurahisishie. Mimi nilikuwa shule na kusanya vichwa vya habari. Labda darasani tuko watu 33, sawa? Kila mtu ananipa vichwa vya habari vitatu. Kwamba labda mti au kitasa au nini.
Okay.
Mimi na mpaka mwisho wa wiki natakiwa labda nisha nusu ya darasa, kila mtu au wote, kila mtu ameshapata at least shairi moja. Umenielewa?
Okay.
Kwa hiyo kwa siku lazima niwe nimeandika. Kwa sababu baadaye watu sisi watunzi au waandishi, kuna ugonjwa mmoja unaitwa writer's block. Kuna kipindi unakuwa kwenye msimu wa kuandika kuandika kuandika, alafu kuna msimu unakuwa kuandika kabisa. Kwa hiyo ndo tunawekezaga kwenye uandishi.
Okay.
Unapokuwa kwenye msimu, kwenye ubora, na hata wachezaji kuna kipindi anakuwa kwenye ubora, anakuwa anaandika hivyo. Kwa hiyo najua maneno mengi kwa sababu ya hizo.
Okay. Tumebakia dakika chache lakini tunarudi tena kwenye Sauti za Busara Zanzibar, ambapo msanii wa Bongo Flava Ben Pol naye alipanda kwenye jukwaa na kutumbuiza.
Always remember to take care of our one shared home, our planet, au sio? This is our one shared home, our planet. Always remember to take care of it, au sio? Kule kwetu kijijini Mtoto wa mjui anafaidi malezi, mjini zawa kwako wa mwenzio usimuudhi, akikujibu vibaya muachie, ana mzazi. Sijui sijui taliwa na nani, sijui sijui watu wana roho gani, ukikopesha pesa unageuka adui, marafiki wa sasa wanaficha uadui. Cheka utacheka ukiwa na pesa, tabu ikikufika magazetini watakuweka.
Akitumbuiza kwenye jukwaa la Sauti za Busara. Mr. Romantic kwenye mitandao ya kijamii unapatikanaje?
Mimi Instagram natumia Mr Romantic 77.
Okay.
Instagram natumia Mr Romantic 77. Kwa hiyo mtu ambaye anapenda kusoma mashairi yangu, anapenda kupata mashairi yangu, basi anaweza akatazama hapo. Lakini pia kwa namba za simu ni 0784 0784 895 101, 0784 895 101.
Okay. Okay. Tuna kwenye jukwaa la Sauti za Busara pia walipanda jukwaani bendi kundi la City and the Band wakatumbuiza nyimbo yao pendwa, lakini pia walichangamsha ukumbi.
Shamsumazi wanashikaga ukuta, bia tatu la baadaye utajuta, katulipiga basi leo tunavuta. Watu wanaruka majoka huko, viuno vimefungwa moto hivyo, sikuchafua na boksa huko, ndio makatangaza ndoa huko. Sawa sawa sawa, wow wow, hapo gusa unase, sewa sewa, gusa unase, gusanisha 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 gusanisha. Aye, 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 aye. One more time. Aye, aye.
City and the Band pamoja na Jinako wakitumbuiza huko kwenye Sauti za Busara. Hata mimi nilitamani ningekuwepo Zanzibar, leo ndio siku ya mwisho, lakini majukumu yanabana. Una nini cha kumwambia mwanafunzi anayesoma HKL muda huu au anayesoma Kiswahili? Haijalishi kwamba anasoma Kiswahili cha primary, anasoma Kiswahili cha secondary au cha advanced au yupo chuo. Una nini cha kumwambia?
Mimi kitu pekee ambacho naweza kumwambia mtu yoyote aliyekuwa shule ni kwamba asome atavyosoma, lakini nje ya hapo kile kipaji ambacho anafikiri anacho akitekeleze. Issue sio kuwa mwandishi tu wa mashairi peke yake, lakini issue ni unaweza kuigiza, unaweza kufanyaje kile kipawa nje ya hapo, hakikisha unakifanya kwa 100%, kwa sababu ukija huku mtaani sio everything ambacho unasoma utakiapply.
Okay.
Pengine kipawa kama ilivyokuwa mimi, sawa, ukakiapply. By the way, sio muhimu sana, lakini nimesoma pia, nina degree kama wengine walivyokuwa wanasoma, lakini kipaji ndio kitu pekee ambacho nimekipenda na nilivyokiwekea 100% nimeweza kukiweza. Kwa hiyo mtu ambaye anasoma Kiswahili saizi, sawa, haijalishi anajua kuandika story, anajua kuandika mashairi, basi akaze buti. Tangu yuko shule hakikisha anafanya kwa 100%, ili akija huku vile alivyowekeza alivyokuwa shule huku, basi vije kumpatia kipato.
Okay, ulisema una shairi la mama. Hebu tulisikie shairi la mama. Au kuna shairi lingine ambalo ni tofauti na upendo, mapenzi?
Huu ni mwezi wa upendo.
Tunataka shairi lingine tofauti na hilo.
Tofauti na mama.
Tofauti either liwe la mama au Okay, fine.
Nitalifanya la mama ili kurahisisha. Mama yangu mama, ni upweke uliye kwenye mtima, ulonifunza kujitunza na kujituma, ulonipa moyo wa kujiamini nikasimama, uloniasa nisiwe kungwi na sikupinga, nikienda shule ni mwerevu na si mjinga, ukasema nianze chini ndipo niweze kuvuka anga, tamaa na ulimbukeni visiwe kichwani nikatangatanga. Ulijinyima mimi kunigea, kunikanya, nia kunirekebisha nilipokosea, kunisaidia hisi za upweke zisije ninyemelea, ulinikosoa kunirekebisha yangu yapate ninyokea. Wajua lao kungalikuwepo astahiki nishani, Yasingetosha malipo kwa yako kubwa hisani, ulinisamehe japo nilikuwa kisirani, cha kukulipa hakipo nakiri toka moyoni, wajua wewe waizidi lulu, nyota nazo zikagota, marumaru mwezi lulu, jua sayari na nyota, si Lamborghini Subaru, thamani yako havijakamata, kwako ninakuwa huru mithili ya mmea ukiota. Jua wewe ni zaidi ya rafiki, uko nami kwenye shida, raha, madhila na dhiki, wewe ni mfano bora, hilo nalisadiki na kupenda mama yangu, upendo wangu kwako haumithiliki. Wewe jemedari langu katika mikiki mikiki, wewe ni faraja yangu kwa wengi heshima unastahiki, wewe ni chuma cha kukomesha wazandiki, haupaswi kurudi nyuma kuaibishwa na hizi kiki. Nashukuru haukunitoa kabla sijazaliwa, maana mimi ni ule kijana, ile zawadi umezawadiwa. Wewe ni mama, mama wa ulimwengu mzima. Wewe ni mama wa Masudi Ali na Juma, wewe ni mama wa Sikitu, Gifti na Fatuma, ulivyowarekebisha leo ndio umeboresha dunia nzima. Wewe ni mama unastahili heshima na sio lazima wengine waje kusema. Wewe ni mama Nasri, mama Twala, mama ni mama yangu wote.
Oh. Nimependa ile shairi la mama.
Amina.
Yes, umemwelezea mama kwa vile vyote ambavyo mimi navitambua kwa mama yangu.
Amina.
Ushairi wa sasa sasa ambao ni wa sisi vijana unakuwa na either tunachagua sana upande mmoja, ikiwa kwamba nishaongeaga na msanii mmoja akaniambia tunachagua upande ambao unauza zaidi kwa sababu tunataka kufanya biashara.
Ndio.
Lakini sawa, pia unaweza ukaweka kwenye mizani kila kitu kikawa kipo sawa kwenye upande huo. Lakini je, ushairi wa sisi vijana kama wewe Mr. Romantic sasa hivi unatumia jitihada gani kuhakikisha unaweka kumbukumbu, yani kwamba nimeona umeweka nyimbo zako, umeweka mashairi yako YouTube, lakini je, unajaribu kuyauza labda kwenye platform nyingine kama Audiomack, Play, nani hii kwenye Boomplay?
Okay. Mimi sijaweka huko. Ni sababu kubwa ya kuto kuweka ukule kwa mara ya kwanza. Okay. Mashairi ambayo ninayo ukiacha haya ya video, namaanisha ya audio kama album and everything, huwa mtu wateja wanapatikana Instagram na nini na nini na nini.
Okay.
Na by that period of time kipindi naandika hayo mashairi sikuwa na ukubwa huu wa sasa at least. Na hata stage za ushairi au watu kuwa wanaujua ushairi sana haikuwa kivile.
Umesema kuna stage za ushairi, huenda kuna mtazamaji ambaye hazifahamu.
Ndio. Azijui. Okay.
Yes. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwamba umpe moyo hata yule mwanafunzi ambaye anatazama muda huu anapenda kuandika ushairi ajue kwamba akiwekeza kuna sehemu hizi ili azifuatilie azifahamu zaidi.
Okay. Yes, kuna 255 Poetry inasimamiwa na dada mmoja anaitwa Zuhura, ni ya Tanzania.
Ambayo ni ya Tanzania, ni ya Tanzania, za Tanzania, okay.
Hizo zote ninazokutajia za Tanzania, ambaye anasimamiwa na dada Zuhura, ni muasisi mkubwa sana na mmoja kati ya pia washairi ambao washairi hao yapo kwenye movie za Netflix. Lakini pia kuna Ndimi Laini inaitwa Gifted, ya kwanza inaitwa Gifted.
Wow, nitabidi niende nikaangalie movie. Ipo kwenye movie gani? Gifted. Okay.
Mwingine ni dada Helen Bulugu ambaye amefanya mashairi maarufu kama Simu ya Mwanamume.
Helen ndo alifanya lile la mwanamke.
Amefanya mwanamke ambaye yupo kwenye Binti.
Perfect. Shairi lake nalipenda sana.
Yes, na pia kuna stage ya usiku wa ushairi ambayo inasimamiwa na mimi ambayo tunafanya kila mwezi, na kwa hii Valentine kwa watu wote wanaweza wakafika kesho Ngome Hall pale.
Okay. Okay.
Na kwenye mitandao ya kijamii nimeelezea details pale, kuna namba yangu ya simu mtu anaweza kusema.
Sawa, ehe. Kuna stage gani nyingine?
Stage zingine nafikiri hizo tatu kubwa ndo tatu kubwa, lakini pia zamani zilikuwepo za ushairi.
Ndio tatu kubwa, okay.
Zamani kulikuwa kuna La Poesta na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizi stage zilizobaki ni stage ambazo zina mix sana muziki sana labda au comedy sana, lakini mtu akija kwenye usiku wa ushairi kwa mfano kesho, manake atakuta washairi wengi kuliko labda stand up comedians. Kwa hiyo tuipe nafasi ushairi kwa ajili ya
Okay, sawa. Na umesema tuipe nafasi ushairi. Je, una nini cha kuiambia serikali kwenye upande huu wa sanaa ya ushairi ambao ni
So, katika maswali uliyouliza nafikiri tukuongeze mshahara.
kwenda huko?
Katika maswali umeuliza ni okay. Unajua kuna tuzo zimetoka. Katika vitu ambavyo nikipenda kushauri serikali na kama wananisikia saizi BASATA whatever, sijui kama wanaweza kufanya maboresho sasa kwenye tuzo, lakini nafikiri kwenye tuzo zile basi waongeze kipengele cha washairi.
Okay. Okay.
Tasnia ya ushairi ni tasnia inayojitegemea.
Ukianza kwenye uandishi wa vitabu, acha hizi za vitabu na nini, ila tuzungumzie ushairi ambao watu wanasimama stejini, watu wana record, watu wanatoa. Sawa, kama Mrisho Mpoto ambaye ametutangulia sisi sana. Kafanya kwenye mziki na nini, lakini mwisho wa siku anafanya tasnia ya ushairi.
Kwa hiyo Mrisho yeye ana yani unajua Okay.
Yale ni mashairi. Okay, kwenye ushairi kuna ule wanagani kama Zanzibar wanafanya sana na nini na nini. Na kuna hii tunayozungumza inaitwa spoken word ambayo pia Mrisho
Okay. Kwa hiyo kuna kuzungumza, namna ya kuwasilisha ushairi.
Kuwasilisha, kuna ya kugani na kuna kuzungumza.
kugani na kuzungumza. Lakini na tukiweka tunaweka na ile ya kwenye kuandika, ya kuwepo
Ya uandishi sasa ile ndio inakuwa uandishi.
Kwa hiyo namna ya kuwasilisha ni tatu au ni ngapi?
Okay. Namna za uwasilishaji nafikiri zinaweza zikawa zaidi kwa sababu creativity usilimit kwamba ni hizo tu. Mimi sio fani sana kwenye hayo masuala. Lakini ninachotambua unaweza ukawasilisha kwa uandishi, unaweza ukawasilisha kwa kusikia, unaweza ukawasilisha kwa vitendo. Sawa, ndio watu wanasimama kwenye stage wanafanya, watu wanafanya kama ngonjera na vitu kama hivyo. Kwa hiyo njia za uwasilishaji Njia za uwasilishaji wa mashairi zipo nyingi sana.
Umenikumbusha shule.
Kwa hiyo kama kwenye hilo swala serikali ikituzingatia kwamba pia kuna sisi ambao tunawasilisha mashairi kwa kurecord kabisa na zikapigwa labda kwenye media mbalimbali na vitu kama hivyo, iwekwe pia kwenye tuzo. Kama ilivyokuwa singeli labda na aina nyingine ya sanaa ambazo sio za uigizaji, ni za kuburudisha kwenye uandishi takuwa kwenye sauti.
Okay, asante sana Mr. Romantic na asante kwa kuja hapa kutuelezea, kutupa elimu zaidi kuhusiana na ushairi. Mimi pia umeni-inspire. Nimesoma HKL.
Amina, amina sana.
Umenifanya nikakumbuka enzi za assignments za kuandika mashairi.
Mashairi.
Yes, kwa hiyo ni vyema kuwekeza kwenye kile kipaji ambacho unacho. Ya Mr. Romantic kaamua kuwekeza. Sisi hatuna la ziada hapa studio, tulikuletea sauti za busara ambazo zimeandaliwa na Clement Sila kutoka Zanzibar, lakini pia tukakuletea makala kutoka kwa Rose Masaka na tukawa hapa na Mr. Romantic. Waliofanikisha hayo yote, na asante kwenu, lakini pia asante wewe kwa kutazama Jaramba Serebuka. Subscribe YouTube channel ya TBC Online popote pale uweze kutazama matangazo mbashara yanayoruka TBC 1. Mimi ni Judith Eliza. Ciao.
Mr. LG.
Kajaomba nirudia, kazirejesha salamu, zamani kakumbukia, ameumisi utamu, kaacha kopa karamba garasa, kaishiwa masikini. Mpeni taarifa za Beti Mkwasa, misi mkumbukisini. Hey, mwambieni mwambieni mali yake shaliwa, aha, apunguze kampeni, imbolisha chukuliwa. Hey, mwambieni mwambieni mali yake shaliwa, aha, apunguze kampeni, imbolisha chukuliwa. Kabaki mbe hatari kambulia patupu, yuko chali chali. Alidhani ameniadhiri, alidhani amenikomoa, Mungu akanipa msitiri, alonipoza nikapoa, penzi kalijaza dindindi, kanimwagia mwemwere mwemwere, polea kwako kidingi, wakudandia ngedere ngedere, za usiku wa saa 6 nije muinsta kutwa kujikomentisha, kujitumisha vipicha.
The Arusha International Conference Center, AICC, has partnered with the African Society of Association Executives to provide training to the associations based in Tanzania and across the East African region. The two-day training will take place at the Julius Nyerere International Convention Center, Dar es Salaam, on the 18th and 19th of February 2022. The attendees will be trained on the essential practices in association management. We believe that stronger associations will enhance Tanzania's development and provide opportunities for more business events that attracts knowledge, investment and growth opportunities. We look forward to sharing and learning together. For registration, please contact us via 0767 255 099 or email dcm@aicc.co.tz. This training is sponsored by Arusha International Conference Center, Julius Nyerere International Convention Center, Onomo Hotel Dar es Salaam, City Garden Catering Limited, Serena Hotel, and Hugo Domingo.
Uongozi wa shule ya msingi Santa Catherine Labouré inayosimamiwa na Jimbo Katoliki la Musoma inapenda kutangazia nafasi za masomo kuanzia shule ya awali mpaka darasa la saba kwa muhula huu wa mwaka 2022. Shule inafanya vizuri kitaaluma na ina miundombinu bora na rafiki kujifunza na kufundishia. Shule ina walimu wa kutosha wenye uzoefu wa kufundisha masomo yote yakiwemo masomo ya ziada kama Kifaransa, kompyuta na dini. Shule inapokea wanafunzi wa jinsia yote. Pia inatoa huduma ya bweni na kutwa kwa gharama nafuu. Shule inapatikana kilomita 70 kutoka Tarime mjini. Shule ina maktaba nzuri kwa ajili ya kufundishia. Pia shule ina maabara nzuri ya kompyuta kwa ajili ya mafundisho ya kisasa. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Santa Catherine Labouré kwa gharama ya shilingi 10,000 tu. Mtihani wa usaili utafanyika shuleni hapo Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0754890680 au 0679956646. Nyote mnakaribishwa.
Julius Kambarage Nyerere si kama tu ni kiongozi mkuu wa mapinduzi, bali pia ni mwalimu na baba mwenye kipaji cha ukarimu, na hakuna asiyefahamu kwamba yeye ni kiongozi halisi anayeshirikiana nasi